Kutoka kwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Karibu sana Mheshimiwa.
Magufuli vitendo,
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana. Jana nilipata heshima ya kusema. Nashukuru nimepewa tena heshima ya kusema leo. Asante sana. Lakini nafurahi zaidi kwamba tuko wengi tunaoshiriki leo katika historia ya ujenzi wa Ikulu ya nchi yetu. Ni jambo kubwa la heshima ambalo amelijengea vizuri sana Rais Magufuli. Hongera sana. Tumekula tumeshiba. Tutasimulia kwa wenzetu kwamba tumekula Ikulu, Ikulu mpya. Ni ikulu ya kwanza yenye urefu uliotangazwa, ikulu ya kwanza duniani. Nakupongeza sana Rais Magufuli, hongera sana. Niseme nini? Tumekula vizuri, tumejiandaa vizuri, wateuliwa wameteuliwa na tumewashangilia sana. Mimi nataka tuondoke hapa na neno linaloitwa umoja. Neno linaloitwa umoja. Tufute tofauti zetu zote, tuziache sasa, tuweke pembeni. Twendeni kama timu moja ya kwenda kushinda kwa chama chetu. Tuungane pamoja, tuwe na kazi moja tu ya kumtoa mpinzani katika jimbo letu. Ya kumtoa mpinzani katika jimbo letu. Hilo ndio jambo la msingi. Tushikamane, twende kwa umoja, tuache tofauti zetu. Muda wa tofauti umekwisha. Mwenyekiti, naamini tukiondoka namna hii kwa umoja, tutakwambia ubaki Ikulu wewe, mikoani tutakufanyia kazi kama alivyosema Mheshimiwa. Nimalizie kwa kusema Ali Selema, Ali Selema, Ali Selema, Ali Selema. Asante sana.
Selema. Asante, na mimi niongezee hapo hapo. Selema, Selema.
nampa kitengo.
Asante, tunashukuru sana. Nashukuru sana. Mheshimiwa Rais, ni vizuri wajumbe hao wakatoka na picha ya Ikulu itakuwaje. Kama utaridhia kwa dakika 2 tu, basi zile picha zipite kwenye screen zetu. Tunazo kama nne, kuna ile pale, ile pale na nyingine ile pale. Basi tuangalie kwa dakika 2 tu Ikulu yetu itakuwaje.
Magufuli vitendo, si maneno maneno, tunampa kitengo kwa kufika malengo.